Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua wengi tunafahamu kinachoendelea katika kiwanda cha burudani kwa sasa, hususan nchini Tanzania, katika kiwanda cha Bongo Flava. Habari ya mjini saizi ni Afro East Carnival ambayo iko chini ya Harmonize na Konde Gang kiujumla. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amevifanya ni kidogo ni cha emotion, tuseme ni cha hisia kwa namna moja ama nyingine, kagusa hisia za watu wengi sana mara baada ya kile alichokiandika baada ya show ya Mwanza. Yes, moja kati ya show ambazo zimefanyika kwa mafanikio makubwa sana kwa upande wake. Moja kati ya vitu ambavyo hawezi akavisahau naamini, kwa sababu watu wa Mwanza walijitoa na ilikuwa ni one man army peke yake, lakini aliuza tickets zote, watu wakafurika mpaka wengine nje. Wengine walikuwa na haja ya kumuona yeye tu, kwamba hata kama watashindwa kuhudhuria show basi hata wafanikiwe kumuona yeye tu. So tukuja kugundua ni kwa namna gani kulikuwa na love ya kutosha, upendo mkubwa sana kwa hawa watu wa Mwanza. Sasa Harmonize kama binadamu tunajua kabisa maneno ya babu zetu ama Waswahili wanasema moyo wote usiokuwa na shukurani basi huo moyo hauna thamani na upendo ndani yake. Lakini moyo wote wenye kutambua thamani ya mtu na nguvu ya kujitoa kwa mtu, basi shukurani ni jambo la pekee sana ambalo lazima moyo huo uzingatie. Harmonize ni moja kati ya watu hao ambao walitambua thamani ya watu wa Mwanza, lakini pia wakaheshimu muda wa watu wa Mwanza. Walichokifanya ni kuwashukuru watu wa Mwanza. Sasa kila alichokiandika ndicho ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana, na wakadondosha maneno mengi kwenye upande wa comments. Kwanza kabisa alijisikia raha na faraja kuwa moja kati ya sehemu ya wanamwanza usiku wa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 huko jijini Mwanza, ambayo ilikuwa ni live in Harmonize live in Mwanza. Sasa katika moja kati ya posti zake ambazo aliziweka mapema kabisa mara baada ya kutoka Mwanza, yes, ilikuwa ni hii hapa ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia sana wana Mwanza. Kwanza ilionekana bonge moja, Toyota moja Prado matata nyeupe ambayo imeingia, lakini pia akaambatanisha na ujumbe huu akasema, Mwanza, thank you for sold out. Now you can see how it's going to be Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. The cask was full in and out. Hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana, na ukipita kwenye upande wa comments hapa utakutana na Ibra nimekafaya, utakutana na Brianna Bebe mwenyewe akaandika light, ilikuwa it was later. Afu kunakutana na Angela Chidi kwambia big yes, na ishuka hivyo. Satura mwenyewe akaweka fire, lakini pia kumekuwa na comments nyingi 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 sana sana huku ndani, huku wengine wakisema hongera Harmonize, ni bora umekuwa na moyo wa shukrani, maana wengine wangeondoka hivi hivi. Lakini mwingine akasema tukutane kama ulivyokuja Mwanza nasi tunakuja Dar. Nadhani huyu ni raia wa Mwanza. So hiki alichokiandika Harmonize si hiki tu kilichokuja kugusa zaidi hisia za watu, bali ni ule uhalisia ambao inasemekana wakati yuko Mwanza aliweka wazi kwamba moja kati ya wasanii walioko Mwanza ambao wanafanya vizuri zaidi atawapa support, lakini pia ataendelea kutambua na kuthamini vipaji vyao. Kama utakumbuka, moja kati ya watu ambao huwa wana support sana vipaji vilivyoko chini, Harmonize ni moja kati ya watu hao. Ni miongoni mwa vijana ambao wanatambua namna ambavyo watu wanapambana mitaani, wanajitafuta, lakini pia na kutoa support kwa watu wengine. Lakini kama haitoshi, bado ni siku chache sana zimesalia ambako pia kwa kutumia nafasi yake hiyo hiyo, upendo wake huo huo, ameshare picha moja ambayo anasema yes, we back from Mwanza and we are ready for the big night Afro East Carnival. One day and one stage with my brothers. And Brianna ni miongoni ya watu ambao wakaja comment akasema my handsome, akaweka vi emoji vya love na stuff kama hizo. So hii imekuja kuwapa sapoti sana, I mean nimekuja kuwapa nguvu baadhi ya wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wako tayari kwenda kushiriki kwenye hii moja kati ya event moja kubwa sana ambayo kiuhalisia ni moja kati ya vitu vikubwa sana, vikubwa mno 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 mno. So Harmonize amekuja kugusa hisia za watu wengi sana kwa moja kati ya posti zake akiwashukuru wana Mwanza kwa moyo ambao wameutoa, lakini pia kujali. Unajua kiuhalisia kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize akienda Mwanza hatoweza kufanya show kali, sold out itakuwa ni ngumu kwa sababu kazinguana na kijana wa Mwanza, kwa wana Mwanza Wasukuma wana umoja sana, sijui na nini na staff nyingi sana. Lakini hapa sasa ndo tunakuja kupata tafsiri ya kwamba Watanzania saizi si watu wa kuendeshwa na hisia za mtu, bali ni watu ambao wanaenda na fact, lakini pia wanazingatia huyo mtu alizinguliwa ama alisumbuliwa katika minajili ya namna gani. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakijivunia na kujisimamia ni misimamo ya watu wa Mwanza. Yes, Mangosha, shout out popote pale mlipo, watu wa Mwanza ni moja kati ya watu wenye misimamo yao, lakini moja kati ya watu ambao wakikupenda wamekupenda na wasipokuelewa hawajakuelewa mazima. Hii issue ilikuwa inazungumziwa sana kwamba kwa sababu Harmonize alizinguana na baadhi ya watu wa Mwanza hususan H Baba, kwamba kuna uwezekano show yake ya Mwanza basi ikawa ngumu, na kitu ambacho wengi hatukukitarajia ni kwamba H Baba hakuonekana kabisa kwenye show na wala hakutokea. Hata hivyo angetokea, sidhani kama angepewa nafasi. Cha ajabu, mtu ambaye aliondoka na alikuwa kwa Harmonize muda mrefu, hapa nazungumzia Dr. Kumbuka, ndiye ambaye alionekana na kuapia kwenye jukwaa, huku Harmonize akiseti mambo na kufanya mambo yawe bulbul kabisa. So tunajifunza moja kati ya vitu vya msingi ni kwamba tunapofanyiwa wema basi kurejesha shukrani si jambo baya, ni jambo la msingi sana, na kuthamini shughuli za watu, kwa sababu watu wanaacha ratiba zao wanakuja kukushuhudia wewe. Ni moja kati ya vitu vya busara sana kama utawashukuru hata kwa kupoteza ama kwa kuacha kazi zao na kuja kukutizama wewe, moja ya watu ambao wao wanaamini unawawakilisha vema. So hii ni jambo ambalo nikasema ngoja iwe sehemu ya kumkumbusha mwanafamilia wa Hatua TV popote alipo kwamba hata kama itafikia sehemu na wewe mtu atakufanyia wema ama atakufanyia hisani kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote iwayo. So iwe ni sehemu mojawapo ya wewe kurejesha shukrani kwa upande wao, lakini pia kuonyesha moyo wa kujali na kuthamini kile ambacho wamekifanya kwa upande wako. Harmonize kafanya hivyo na bado anaendelea kuwakaribisha watu katika show yake ambayo itafanyika mwezi wa 5. Of course ni moja kati ya show ambayo watu wengi sana wanaisubiri kulingana na listi ya wasanii ambao wameshatajwa na wengi wamesha confirm. Ukipita katika peji zao utaona baadhi ya wasanii ambao tayari wameshakubali, wamesha sign na wameshapiga mapicha, wameshakubali kwamba watakuwepo kwenye hiyo show. So itakuwa ni usiku mmoja matata sana ambao kwa namna moja ama nyingine utafanya watu wafurahi, waenjoy, lakini pia wawe na nguvu zaidi ya kusapoti muziki mzuri. Shout out kwa wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine, lakini pia nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere. Ciao and kwa heri kwa muda.